Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya vitu ambavyo tunaona kwa sasa vina trend ni kuhusiana na klabu ya soka ya As Vita ya nchini Kongo, ambapo As Vita tunaona watacheza na Simba mchezo wa klabu bingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine tunaona As Vita wameweza kuingiwa hofu kutokana na ukaribu uliopo kati ya timu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya TP Mazembe. Huenda As Vita wanaamini kwamba Simba wamepewa mbinu za kuimaliza As Vita kutoka kwa TP Mazembe, kwa sababu ukaribu huo umeanza baada ya Simba kuweka mashindano ya klabu bingwa ya Simba Super Cup, ambapo mashindano hayo Simba waliweza kualika timu mbili, yani waliweza kualika timu kutokea Kongo ambayo ni TP Mazembe, bila kusahau timu kutokea Sudani ambayo ni Al Hilal. Lakini kwa upande mwingine tunaona Simba waliweza kucheza na TP Mazembe mchezo safi sana, wakatoa sare ya 0-0, na huenda ukaribu huu ukawa unaogopesha As Vita. Wameanza kuingiwa hofu na kuzani kwamba TP Mazembe wanaweza wakawapa mbinu Simba Sports Club ya kuwamaliza, kwa sababu hata ukiangalia Simba waliweza kutuma wawakilishi wawili kabla ya kikosi kutua kule nchini Kongo, na tunaona baada ya Simba kutuma wawakilishi hao huenda walipokelewa na TP Mazembe na kuwekewa mazingira safi, na inavyosemekana kwamba Simba kwa sasa na TP Mazembe ukaribu wao umekuwa ni mzuri sana. Unavyoambiwa TP Mazembe ndio washindani wakubwa sana wa As Vita ya kocha Florent Ibenge, ambaye amekuwa akimtumia zaidi kiungo ambaye alishawahi kucheza katika klabu ya soka ya Yanga, Papi Shishimbi. Unavyoambiwa tunaona ukaribu wa Simba Sports Club na TP Mazembe unazua hofu, kwa sababu Simba tulishuhudia waliweza kucheza mashindano ya Simba Super Cup. Ukiachana hiyo dabi kubwa nchini Kongo kule ni Simba ni TP Mazembe dhidi ya As Vita. Kwa hiyo tunaona huenda kwa upande wa TP Mazembe wakawa na ukaribu na Simba kidogo, wakawa wamegia jinsi gani ya kuwafunga As Vita, na kwa upande wa As Vita wameweza kushtukia mchezo huo na kuona kwamba huenda kuna mchezo fulani unachezeka kati ya Simba na TP Mazembe, na wameweza kuingiwa hofu hofu, umeona? Na wanafahamika kwamba Simba wameweza kutua nchini Kongo wakiwa wana wachezaji wao 27, wachezaji wa kutisha, wachezaji wa kwenda kuiangamiza As Vita, kwa sababu As Vita tayari wameshaweza kuingia hofu, basi huenda hii ikawa ni nafasi ya Simba kuwamaliza. Simba huaga hacheki na mnyama yoyote yule. Simba ni mchinja, anacheka na Simba mwenzake. Huenda tukashuhudia Simba wakipata ushindi mkubwa dhidi ya As Vita, kwa sababu maandalizi ya Simba kwa sasa wana wachezaji wazuri, wachezaji ambao ukimchukua kila timu lazima atapata nafasi ya kucheza. Tunamchukulia Luis Jose Miquissone, Clatous Chama, bila kumsahau mchezaji kama Larry Kamucha Chabwalia. Wote ukiwapata katika timu yako, basi mpenzi mtazamaji wa Top 5 Media lazima utawatumia na utamweka katika first 11 yako. Kwa hiyo tunaona As Vita kwa sasa wameweza kuingia hofu kutokana na ishu ya Simba Sports Club kuwa na ukaribu na TP Mazembe. Kwa upande mwingine tunaona Simba kwa sasa wana ari ya ushindi, Simba wana ari ya kufanya vizuri mashindano haya makubwa ya klabu bingwa barani Afrika kwa msimu huu. Kwa haraka haraka tu tukukumbushe, Simba Sports Club wameweza kuondoka wakiwa na wachezaji 27, yani magolikipa watatu Aishi Salum Manula na Beno Kakolanya na Ali Salim. Mabeki ni Shomari Kapombe, Joshua Nyango, Pascal Wawa, Ibrahim Ame, Erasto Nyoni, Mpita Mdua, Kennedy Juma, Gadiel Michael, Mohamed Hussein. Huku viungo ni Tadeo Lwanga, Jonas Mkude, Larry Kamucha Chabwalia, Said Hamisi Ndemla, Mzamiru Yassin, Luis Miquissone, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu, Clatous Chota Chama, Bernard Morrison, Francis Kahata. Na kwa upande wa washambuliaji kuna MK14, Meddie Kagere, Miraji Osman Sheva Madenge, Chris Kope Mutshimba Mugalu na Junior Lokosa. Kikosi hiko chenye wachezaji 27 basi kinaongozwa na kocha Didier Gomes da Rosa. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako siku ya leo unaongelea vipi issue ya As Vita kuingia hofu, ukaribu wa Simba na TP Mazembe? Tuambie katika session ya maoni. Vile vile unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi? Asante, bye bye.